Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anayoileta kwa mwanadamu.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu ili ujengwe kiroho.
Na sasa tunapoanza somo letu, ninaomba tufungue Zaburi 105 mstari wa 19 mpaka 21. Na kama unaandika, andika mapito hukufikisha katika hatima ya kuinuliwa kwako. Sijasema majaribu, nimesema mapito. Kuna tofauti kidogo. Mungu anaweza akakupitisha kama alivyowapitisha wana wa Israeli, lakini alikuwa anawapeleka kwenye hatima. Si ni sawa? Mapito ambayo Mungu anaruhusu upite hukufikisha katika hatima ya kuinuliwa kwako, japokuwa wengine wanayakataa. Zaburi 105 mstari wa 19 mpaka wa 21, Biblia inasema hivi: hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu, akamfungua mkuu wa watu, akamwachia. Tunaenda sawa? Mstari wa 21 asema, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Haya ni mapito ya Yusufu, lakini yalimfikisha kwenye nini? Kwenye hatima yake. Biblia inaeleza, inasema kila jambo kuna majira yake. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 anasema kila jambo kuna majira yake. Haleluya. Mungu anapokufikisha katika wakati huo wa kukuinua kwenda hatua fulani juu, mambo usiyoyatarajia huwa yanatokea tena kwa ghafla. Mungu anapokusudia kukuinua kwenda hatua fulani juu, mambo usiyoyatarajia huwa yanatokea kwa ghafla, ambayo huwa yanasababisha moyo wako kuumia, moyo wako kupata huzuni, ambayo hutoa matokeo ya mateso na kilio, lakini kwa kitambo. Moyo ukiumia, matokeo yake ni unatoa mateso na kilio. Ukiona mtu analia machozi kabisa, anatoka machozi, watu waambia basi basi bwana, basi bwana. Maanake moyo ulianza kuumia kwanza. Kuna jambo limemuumiza kwanza moyo wake, ikatoa matokeo ya mtu ule kuumia kwake kunatoa machozi. Na watu wengi hawajaelewa, Mungu anapokupeleka kiwango fulani, kama una ndoto kama za Yusufu, lazima hatua zako Mungu hawezi kuzifikisha bila kuwa na daraja. Daraja huwa ni changamoto ya kwenda ng'ambo nyingine. Si ni sawa? Ndio maana pasipokuwa na daraja, nchi yetu ina makorongo ambayo yanaweza katenganisha mji huu na ule, kijiji hichi na kile, mtaa huu na ule. Kwa hiyo tunachotaka ni tunawataka wahusika, kama ni serikali ama watu waliopewa dhamana, watujengee daraja. Na wanapokuja kujenga daraja, kwani wanajenga daraja linakuwa ni mateso kwa wahusika pande mbili, ili liwarahisishie kuvuka upande mwingine kwa urahisi. Si ni sawa? Si ni sawa? Mtu awaye yote ambaye ana maono, ana ndoto kama za kina Yusufu, ana ndoto za Mungu ambaye alisema tumtume nani ulimwenguni akawaokoe wanadamu. Ilikuwa ni ndoto, maono ya Mungu. Ni lazima mtu yule aliyepewa ndoto, aliyekusudiwa mafanikio na Mungu, ni lazima ifike mahali afikishwe kwenye korongo lile, ili avushwe daraja lile. Kutatokea vitu vya ghafla vinavyoweza kuumiza moyo wake.
Na saa ingine unaweza kalaumu, yuko wapi Mungu? Mbona simuone Mungu? Mbona nafunga na kuomba, Mungu amenyamaza kimya? Na Bwana, mbona ulikuwa unatuendesha vizuri, kwa nini ukaruhusu hili likatokea? Maswali kama haya na mengine yanatokea kwa wana wa Mungu ambao Mungu amekusudia sasa wavushwe kwenye hilo daraja. Kwa nini Mungu anaachilia vitu namna hiyo? Anaachilia kwa sababu mwanadamu ana asili ya kusahau. Mwanadamu ana asili ya kusahau. Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati maana yake Mungu anakumbuka kitu fulani alikifanya. Inamaanisha mwanadamu anaweza kasahau. Kwa hiyo anamwekea jambo litakalosababisha hata kama akiinuliwa kule juu akumbuke ni wapi Mungu alikomtoa. Mnanielewa kitu nimesema? Otherwise Mungu ataona wewe huwezi kuelewa, ataona ni akili yako, ni uweza wako, ni ufahamu ulionao, ni kufahamika na watu fulani. Haleluya. Mapito ni daraja unalovuka kwenda kwenye hatima yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kibinadamu, angalia, ili daraja lile, korongo lile avuke Yusufu akiwa anamtegemea Mungu, lazima ilikuwa amuondoe kwa ndugu zake. Atamuondoaje ndugu zake abaki Mungu? Atamuondoa kwenye ulimwengu wa roho, ndani ya moyo wake. Ndio maana ndugu zake Mungu akawatumia hao kumkamata na kumsingizia na kumchukia ndoto zake, kisha wakamtupa kwenye shimo, kisha wakamwacha, wakamuuza na pesa wakaweka mfukoni, alafu wakaendelea kutesa kwenda kumdanganya baba yao. Alafu mwanaume alikuwa anajisikiaje wakati anapelekwa utumwani na ameuzwa na ndugu zake kabisa? Anajisikiaje? Ndugu zake wa damu kabisa wamemuuza. Anajisikiaje? Akijisikia moyo unalia, machozi yanatoka. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ungewategemea ndugu zake na sio kumtegemea Mungu aliyekumsudia kumweka kwenye hatima yake. Unaelewa kitu nimesema? Maana si unakumbuka, nataka tu kuokoa muda. Si unakumbuka Yusufu aliota ndoto kwenye kitabu cha ngapi? Kitabu cha Mwanzo 37, ukisoma mstari ule wa 5 mpaka 11, Yusufu aliota nini jamani? Ndoto. Anaona mwezi na jua zikimwinamia. Baba yake akasema, akamkemea, akamwambia, we, ndoto gani uliota? Ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia. Biblia inasema baadaye baba, kwa sababu ni mzazi, akajirudi, akasema baba akalihifadhi neno hilo, lakini ndugu zake wakamhusudu, maana yake wakamchukia. Ndio maana kila mahali walipokuwa wanamuona anasema muota ndoto hiyo. Wakamchukia. Anaona miganda inakuja kumuinamia na nyota zinamuinamia, alafu anawaeleza ndugu zake kwa furaha. Ndugu zake akasema, wewe ina maana watakuja kuwa mkubwa kuliko sisi, tuje kukuinamia kukusujudia kabisa, kwa kipi wewe hasa? Anasema wakamchukia. Kama uko mahali hapa unapita kwenye changamoto fulani ya kukataliwa, kutokueleweka na watu wengine, nataka nikwambie hivi, una ndoto ya hatima yako inakwenda kutimia katika jina la Yesu. Elewa, elewa kanuni, elewa sheria ya Mungu juu ya watu ambao wanatakiwa kufika kwenye daraja lao. Elewa hiyo. Usipoelewa hiyo utajikwaa mara nyingi, utarudia darasa mara nyingi. Ukiona watu wanakuinukia tu pasipo sababu, na wakati unampenda Mungu, na wakati unawapenda wale ndugu, inawezekana sio ndugu wa kuzaliwa, inawezekana ni ndugu wa kuzaliwa, inawezekana ni mume, inawezekana ni mke, inawezekana ni ndugu wa kiroho kwenye mwili wa Kristo. Wanakutafsiri tofauti. Wanapokuona kwao haiwi afya. Wana maneno ambayo wanazungumza ambayo hayako ndani yako. Wameyanena na yametokea.
Yanapotokea yanaumiza. Na wanajiuliza kama Daudi alivyokuwa anajiuliza juu ya Sauli. Sauli, ni mimi nimekosea nini? Mbona mimi nakuheshimu baba? Na hata ulipokuja kulala kwenye hilo pango, na mimi nilikuwa nimejificha huko, na mimi nikashauriwa na wakuu wangu, viongozi wangu, wanaambia sasa adui yako Mungu amemleta huyu, nenda ukamkate. Nilipojaribu kutoa hata kavazi kadogo tu nikuonyeshe kwa mfano tu, oh, nilihukumiwa. Sasa kumbe vita si vyangu. Sasa nimekukosea nini? Mwanaume analalamika, nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Likuwa ni daraja lake la kwenda kuwa mfalme. Haleluya. Mapito uliyopita si kwamba huna Mungu. Magonjwa uliyoyapita si kwamba huna Mungu. Unaye Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu hajakukinai kwa sababu wewe ni mgonjwa. Hajajisikia vibaya kwa sababu wewe unanuka mwili. Kuna mtu nilimwombea miaka ya nyuma alikuwa ananuka mwili. Ndugu yangu alipoingia kanisa, kanisa lote utafikiri watu wamejisaidia zaidi ya watu 10. Kukaharibika hali ya hewa. Watu wakaangaliana hivi, wakaangaliana namna hii. Unajua watu wamekuja ibadani kumtukuza Mungu. Sikiliza jamani, Yesu ni wa ajabu. Yesu hachagui. Yesu anawapenda hata wale wa mwisho, ndio maana alikufa kwa ajili yao. Ananuka mwili. Mke wangu ananiambia, baba, naisikia hii harufu. Nikamwambia naisikia, nyamaza kimya. Watu wanashika pua, ya kwangu siishiki. Kwa nini? Mimi ni daktari wa mbinguni. Sema amina kama unanielewa. Mimi nabeba magonjwa yote kwa niaba ya Kristo. Sema amina. Kama Kristo hajakinai mtu, roho yangu haiwezi kumkinai mtu. Kama Yesu anakinai watu, angalia, alienda kwenye kaburi la Lazaro siku ya 4. Alafu anaambiwa na ndugu zake waliotoka tumbo moja, wanaambia Master, Bwana wetu mkubwa, hapa kuna kitu fulani sio nzuri, kuna harufu mbaya inatoka mahali hapa, usiingie hapa. Yeye akasema hiyo harufu mbaya ndio mimi naitaka, nilikuja kwa ajili ya wafu ili waweze kufufuka. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Yesu alienda au hajaenda? Nchi ya Israeli nchi imejaa milima, na milima hiyo ina mawe yale ya chuma na ina joto kali. Sasa mwanadamu akiwa kwa siku ya 4, na wewe unaweza kujua. Kama hujamkuta ametoboka tumbo, una bahati. Kwa hiyo ananuka. Si Biblia inasema hivyo au mimi nasema? Lakini Yesu alienda hajaenda? Anaambia wewe unaangalia kunuka, mimi naangalia utukufu wa Mungu. Oh, wewe wacha Bwana. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu wanaonekana walikuwa wananuka. Unaonekana walikuwa wananuka na unapewa tafsiri mbaya kwenda kwa watumishi wa kweli wa Mungu. Sikiliza Bwana, hata kama unanuka wewe njoo vuka Yordani, nenda kwa watumishi wa Mungu walio wa kweli. Sema amina kama unanielewa. Maana kazi ya kukusafisha sio kazi yangu, ni kazi ya Yesu Kristo, na sisi ni mawakili wake. Akaja ananuka, ni mke wa mtu, ana watoto watatu kipindi hicho. Sasa hivi nafikia ameongeza. Yuko hapa mjini hapa kuna sehemu wanaita kibanda cha maziwa. Hawezi kustahimili harufu mbaya. Na mimi nikasema nikishika pua mtu yule kama yupo atamuonaje Sumbe? Anasema huyu ndio pastor mwenyewe ambaye naambiwa anaweza katusaidia kwa maombi kwa Mungu. Ndio anaye anashika pua. Mungu wangu mimi nimekwisha. Ya kwangu nikasema Baba, linda ubongo wangu hautaharibika. Hata kama ananuka. Namsogelea. Nikaanza kutafuta harufu inatoka wapi. Na mimi saizi nakwambia natafuta harufu inatoka wapi ya kukataliwa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Unajua nikafundisha kwa kifupi kama ninavyofundisha sasa kwa kifupi. Nikawa nafundisha watu na wengine wanaenda chuo, nikamwambia jamani, naomba mtu asitoke toke, nina ujumbe maalum. Watu wasema Sumbe, hujaona harufu pua zako na mafua. Alafu nikawa na wajibu ndani kwambia, ambia msifikiri na mafua, sina mafua kabisa. Hali ya hewa hapa imekaa vizuri, Bwana yuko hapa. Sema amina kama unanielewa. Ili wajue ninaelewa wanachoelewa. Naelewa wanachoelewa. Ninaelewa wanachoelewa. Naelewa wanachoelewa kwako. Kwa Kawarusha, sema huyu mtu labda anaelewa hata tunachowaza. Wakarudi wote, nikamwambia nina ujumbe mzuri. Wakamfika, nikamwambia nimemaliza, simama juu tuombe. Akasema ndio ujumbe. Nikamwambia simama omba. Huku nafuata harufu iko wapi? Nikaiona. Nikamshika kwa mkono. Nikamwambia njoo rafiki yangu. Ni mama mtu mzima. Kaambia njoo, wewe ni rafiki wangu. Kama Yesu anakupenda hata mimi ni chombo chake nakupenda. Sema amina kama na leo. Nikamwambia njoo. Nikamshika mkono nikamwambia njoo, njoo rafiki. Lakini yeye alikuwa wa jinsia ya kike, nikamwambia njoo. Nikamwambia njoo. Alafu nikasikia harufu, yani hata upulize perfume ile inaitwa Nido. Hata Yesu alipewa hayo marashi, si ndio? Kwa hiyo nikamshika kwa mkono. Nikamwambia Yesu anakupenda. Akaniangalia, kainama, akatoa machozi wa. Nikamwambia sasa sikiliza. Tatizo lako hili ni tatizo la Yesu. Ndio maana alikuja kuchukua magonjwa yetu kwa kupigwa kwake. Nikamwambia tatizo lako linafika mwisho. Uko tayari? Akaniambia niko tayari. Uko tayari? Unamaanisha ndio. Nikamwombea. Jesus. Jesus. Nilipomaliza maombi, dakika hiyo hiyo harufu ikatoweka. Pa! Yesu alifanya. Yesu alifanya. Hallelujah. Unaweza ukawa unanuka kwa uchumi kama ndugu huyu, unanuka kiuchumi. Jesus. Unanuka kiuchumi. Kila kitu kinakukataa. Kutoka sasa. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Ana kilio, uchumi umemkataa. Na kilio, uchumi umemkataa. Uchumi umemkataa. Naona kaburi na msalaba. Mtu aliyeinuka wakati alikuwa na pesa. Wakamnenea mabaya, wakachimba kaburi. Wakasema huyu ndio fulani, wakazika mgomba pap. Wakasema huyu ndio fulani. Na kutoka sasa kaburi kama ambavyo linasahaulika, mtu huyu asisikike tena. Kutoka huyu anajaribu kuchichekea hata na watu na nini, mambo hayaendi. Na kufungua kutoka leo katika nguvu ya jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Kila mtu akakuona na kukupenda. Njia zako zikafunguke katika jina la Yesu. Na njia zako zikafunguke katika jina la Yesu. Barikiwe. Wangapi wananielewa? Wanafikiri ungekutana na Yusufu ingekuwaje? Yusufu angesema hivi, wakati amekamatwa, anauzwa kwa Waishmaeli, akaenda kupigwa mnada kule Misri, akanunuliwa kwenye boma la yule mkuu wa majeshi anaitwa Potifa, na kutumikishwa na baadaye kufungwa jela kwa kusingiziwa. Wanafikiri akiwa jela na huku amefungwa chuma, ukisoma Zaburi ya 105 na ule mstari wa 17 inaeleza jinsi ambao pingu Yusufu aliuzwa utumwani, alafu akafungwa kwa pingu miguuni, alafu zile pingu zinamuumiza. Unafikiri akiumia, akiangalia hilo gereza, alafu yuko mataifa mengine, sosi yake aliuzwa na ndugu zake, nini kinatokea kwenye moyo wake? Maumivu ambayo anatoa kilio, nakuta mtu analia. Hata ukimuuliza unalia nini, anasema niache tu ndugu yangu, niache. Anasema kama ndugu zangu wenyewe waliniuza, nimekuwa hapa gerezani kwa sababu ya ndugu zangu, kama sio ndugu zangu mimi nisingekuwa hapa. Yusufu anaumia, lakini upande wa pili Mungu anafurahi, anasema karibu na kufikisha kwenye hatima yako. Kibinadamu akili inakataa, kwa Mungu anasema karibu na kufikisha kwenye hatima yako.
Alifika hajafika? Alifika. Na unajua aliachaje uchungu? Aliacha uchungu, akaona hata nikiwafikiria ndugu zangu walishaniuza, na baba yangu huko huenda amejua nimekufa. Sasa cha kufanya nini? Cha kufanya ni hichi. Moja, nageuza moyo wangu niangalie Mungu aliwahi kusema nini na mimi. Si sawa? Kwa hiyo akakumbuka Mwanzo 37 mstari ule wa 5 mpaka wa 11. Jinsi Mungu alivyosema nyota zinamuinamia, mwezi na jua linamuinamia. Akamwambia Mungu, na mimi nakuinamia wewe. Wamisri hawanijui, wewe unanijua. Utaniinulia wapi mimi sijui, lakini niko mikononi mwako. Kutoka hapo mambo yakageuka. Akawa mtumishi mzuri gerezani, anawasaidia watu kiroho. Ili ujue anawasaidia watu kiroho, Biblia inatuambia kuna watu walikuwa wanaota ndoto, njozi zao kwa namna Mungu anavyosema nao kwa njia ya nini? Ya njozi. Yusufu wakagundua ana kipawa cha kufasiri, maana ni Mwebrania, akawa anaenda kuwaeleza tafsiri yake. Kwa hiyo akaamua kufanya huduma hata kwenye mazingira magumu, lakini Mungu anajifunua kwake. Baada ya muda mfalme akaota ndoto, miaka 7 itakuwepo njaa, miaka 7 ya unono. Haleluya. Wakafikiri wakaona, kumbe wakawepo na watu waliohudumiwa na nani? Na Yusufu. Kwa hiyo wakamwambia mfalme, usihangaike, hawa wachawi wenye hekima yako hapa na wanajimu hawa wameshindwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu yuko gerezani, huyu anaweza kukutafsiria hizi ndoto. Akaitwa mwanaume, akaja, akafika. Alipofika akatafsiri ndoto za mfalme. Kutoka hapo wakakiri baraza lake lote pamoja naye. Yeye akauliza Farao, akauliza tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Jopo lake likasema hakuna. Wachawi wakasema hakuna, ni huyu huyu. Hakuna mwingine, ni huyu huyu. Waganga wasema hakuna mwingine, ni huyu huyu. Wasema basi huyu mtu tumpandishe cheo sasa hivi. Kutoka hapo mapito husababisha ufikie hatima yako. Yusufu akafika hatima yake. Yusufu akafika hatima. Wewe niambie, wakati amekuwa waziri mkuu, sijui makamu wa rais wa huko kwa Farao, wewe niambie mama Potifa alikuwa anasemaje? Aliyemsingizia. Lakini naambia mama, usiwe na wasiwasi, mimi nakuheshimu, nimewahi kukaa kwako ukanitunza. Hayo yaliyotokea ilikuwa ni ya shetani. Mimi nimekusamehe kabisa. Samehe kabisa. Maana watu usizuiliwe hatima yako. Samehe kabisa, usizuiliwe hatima yako. Hawa walioinuka ni daraja lako kwenda mahali fulani. Sina sawa? Ni daraja lako. Wangapi wanaamini hivyo? Ndio maana nasoma mstari wa mwisho ambao Yusufu, njaa ikaja, matukio yakatukia, mzee Yakobo ambao ni Israel akachukuliwa akaja Misri. Historia inatuambia hivyo. Haya, mzee Yakobo mpaka akasema basi nimemuona mwanangu. Kumbe mwanangu ulidanganywa na hawa, nilidanganywa na ndugu zako, nikaambiwa umekufa, kumbe wao walikuuza. Mwanangu wasamehe. Sababu mimi nimeachilia. Ashaachilia, alafu tawatunza wao na watoto wao. Tawatunza wao na watoto wao. Alafu Yusufu aliachilia. Kitabu cha Mwanzo 50. Tani some hilo neno la mwisho ndugu zangu tukaombe. 50 mstari wa 17. 50 mstari wa 17. Mstari wa 17. Mwambieni Yusufu, baada babake kufa sasa, wanatuma wajumbe. Mwambieni Yusufu na kuomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la mtumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia. Alikuwa na uchungu, hata kama alisameheki, lakini akakumbushwa. Oh. Yusufu akafanyaje? Akalia aliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Nyota na mwezi zimeangukia miguuni au haijaangukia? Tayari watakuja miguuni pako. Haleluya. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa nini?
Mema. Mwambie mwenzako ni daraja hilo. Mungu alikusudia mema ili nitoke kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vizuri vema. Simama. Simama kanisa la Yesu. Kuna watu wako hapa, Mungu ameshindwa kupitisha mkono wake kwa sababu ametendewa na ndugu wa karibu, jamaa wa karibu. Ametendewa mabaya kabisa, yani kabisa. Kila akikumbuka moyo wake unalia. Jesus. Jesus. Bwana anaanza operation, nisikilize kwa makini. Walikuita mwenye kutupwa, walikuita unanuka. Sikilize. Hatima ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi ilikuwa ni sauti yake. Hii ni sauti ya Mungu ambayo anasema ndani yangu. Jesus. Hii ni sauti ya Mungu inayosema ndani yangu. Hatima ya wana wa Israeli kutoka nchi ya ahadi kufika nchi ya ahadi, hawakwenda kwa muujiza wa akili zao ya theolojia. Walienda kwa kusikia Mungu anasema nini. Maadui wa Israeli waliharibiwa, waliumizwa, waliangamizwa kwa sauti ya Mungu, kwa uongozi wa Mungu. Nisikilize. Jesus. Bwana ananiambia achilia. Kuna watu wana majeraha ndani. Ni kweli umetendewa. Hata watu wakikuona wanakuonea huruma. Umeumizwa. Mungu anataka uachilie apite. Ninaona nguvu kubwa inapita, lakini Bwana ananiambia sema na moyo huu. Nabisha mlango wa moyo wake, lakini moyo wake bado ni kama ngoma iliyokauka, unalia ndi ndi. Mwambie niachilie. Achilia maadui. Yusufu aliwaachilia maadui.
Usikose kufuatilia kipindi hiki wiki ijayo. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Sanduku la posta 11348, Arusha, Tanzania.